E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na Paula Kajala, mtoto wa Kajala Masanja. Paula bwana, na yeye ameweza kupata furaha ya moyo wake kabla hajapata mtoto, kama ambavyo ilivyo kwa Wema Sepetu. Tunafahamu Wema Sepetu pia aliweza yeye kujipatia mbwa. Wema Sepetu yeye aliweza kujipatia mbwa wake, ndo ikawa kama furaha yake, ambaye tukipita hapa kwa Wema Sepetu hapa, tuangalie labda picha yoyote tuweze kuona jinsi ambavyo anamthamini na kumtunza kwelikweli yule mbwa wake Manunu. Ndivyo hivyo hivyo hata huyu Kajala, Paula Kajala naye pia akaamua kufanya, lakini yeye kaja na kitu kingine. Ukiangalia hapo, ukipita kwenye akaunti ya Vanilla Manunu, akaunti ya Manunu mwenyewe, utakuta hapa kuna picha mbalimbali ambazo Manunu hapo umemuona kabisa amevaa, amependeza. Aga pia Manunu huyu anapewa pia vinywaji hapa, sijui alikuwa amepewa hapa bia. Hii si ni bia jamani. Hapa ameandika kwamba kuna wakati huwa naamua tu kunywa zangu bia. Yeah, so hapa unaona Manunu anakunywa bia. Manunu pia huyu hapa sijui anasinzia. So yani ili mradi tu basi mtoto huyu mbwa Wema Sepetu apendeze, ambapo Wema Sepetu anasema ni mtoto wake. Ukiangalia hapa pendeza kweli kweli, ndo hivyo. Manunu hata kuona sijui anaonaje huyu mbwa jamani. Lakini ndo hivyo. Hapa pia utaona hapa kuna marafiki mbali, Munalavu huyu alikuwa na Manunu, unaona bwana. So Wema Sepetu anampenda kweli kweli mbwa wake huyu. Huyu Manunu anampenda sana. Hao ni marafiki zake Wema Sepetu. Jinsi ambavyo wanaenjoyigi na Manunu wao, au sio? Ya, ukiona hapa pia Wema Sepetu akiwa na Manunu wake pamoja na mtoto mwingine. So ndo hivyo. Kiukweli Manunu anapendwa sana na Wema Sepetu. Sasa ukipita kwenye akaunti ya Snapchat ya kwake Paula pia utakuta na yeye kuna video ambayo kaweza kuposti akiwa na mbwa, akiwa amenunua yeye akiwa amenunua sungura. Unaona bwana, yeye amenunua sungura. So kama ambavyo anaonekana hapo, yeye ana sungura wake safi na anaonekana ndo furaha yake kwa sasa hivi. Hapa watu wamekuja na kuanza kusema kwamba wameachana na midoli, sasa hivi wamehamia kwenye sungura. Anasema this gender, kwa sababu tuliona pia Zuchu alivyokuaga anapenda kweli kweli mambo ya midoli na mastaa wengine na huyu pia Paula tulikuwa tunaona hata ukipita kwenye akaunti ya Paula, utakuta pia huko kuna video mbalimbali ambazo zinaonyesha akiwa na midoli mikubwa kweli kweli. Wacha tuangalie hapa jinsi ambavyo alikuwa anapenda midoli. Hata sasa hivi mdoli wake mwingine upo dukani kwake. So anapenda kweli pia midoli, lakini sasa hivi inavyoonekana ni kwamba mambo ya midoli ameyaacha pembeni, amehamia tena kwenye wanyama. Sungura sasa hivi anaye, ndo kitu ambacho kinampa furaha. Naona picha zingine hapa zishatoa, so ameshabakiza hizi. Unaweza kuona hapo mdori mkubwa kweli kweli ambao huyu mdada alikuwa nao, au sio? So ndo hivyo sasa hivi wanasema ni mwendo wa wanyama. Wamehamia sasa hivi, huyu Paula ametoka kwenye midori kaingia kwenye sungura. Sasa huyu hapa akaja akasema kwamba anateseka maskini, anamuwaza Rayvanny tu. Unaona bwana. Huyu mwingine akaja akasema kwamba hata akimuuza ndo hivyo ashatemwa, lakini alikuwa anamaanisha kwamba hata akimuwaza ndo hivyo kashatemwa. Mwingine akaja akasema kwamba wacha kucheza na wanyama, tafuta mume ucheze naye, pumbavu kabisa wewe. Jamani. Mwingine akaja akasema si ndo mama zao, tumewabeba tumbo, kwamba sisi ndo mama zao tumewabeba tumboni miezi 9, wanatakiwa kutusikiliza. Mwingine akaja akasema mambo ya kutoka kuwanyonyesha watoto, mnawapa maziwa ya ng'ombe, Mnaona sasa pisi kama hizi tunazikosa, zinaanza kupenda wadudu. Haya bwana, kwamba mambo ya kutokuwa wananyonyeshwa maziwa, wanaanza kupewa maziwa ya ng'ombe watoto, mwisho wa siku ndo hivyo wanaanza kupenda wadudu. Kwa sababu kwamba anasema kwamba mkojo wake unatoa rangi huo, shauri yake. Mwingine akaja akasema yani sungura wakorofi kweli, yani wanaweza hata kutoboa ukuta wakapenya upande wa pili, wanachimbua mashimo au wadudu achana nao kabisa yani. Mwingine pia akaja akasema yani mimi mbona niko tofauti sana kwamba mbona mimi niko tofauti sana na wenzangu. Anasema mimi sijawahi kupenda hayo makatuni, hata mamidori sijawahi kuyapenda hata siku moja. So yeye huyu anasema yuko tofauti sana kwa sababu hajawahi kupenda wanyama wala midoli kama ambavyo wenzake wanafanya. Lakini ndo hivyo wanasema kwamba usipopenda wewe kuna mwenzako anapenda, au sio? Ya, sio lazima wote mfanane, sio lazima wote mpende midoli, sio lazima wote mpende wadudu. Wewe mwingine akaja akasema kwamba hongera yake, cha msingi awe na furaha ndo kitu kinahitajika maishani. Unaona bwana, of course cha msingi ni kuwa na furaha ndo kitu kinahitajika kwenye life. Mwingine pia akaja akasema kwamba wacha haya bwana. Huyu mwingine akaja pia akaandika kwamba hatupewi mzee. Huyu mwingine pia akaja akasema woi, kwa hiyo mikojo ya sungura ngoja tuone, kwa sababu kwamba tena iwe panyarodi, kwa sababu kwamba hawa ndo Gigi anawasema, kwa sababu kwamba okay, sungura nao wanaweza jamani, ameandika matusi. Pia akaja pia akasema kwamba hatari kweli hiyo. Anasema kwamba na shogangu yule ataiga, kwa sababu kwamba filter naona imemkubali, kwa sababu kwamba wanatusumbua sana hawa, kwa sababu kwamba bado tu waanze kupenda hata mende.